Itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Zamaradi kama ambavyo amenitambulisha, lakini kwanza kabisa niwashukuru kwa kunipa hii nafasi, na nimefarijika sana mimi binafsi, na nimefarijika kwa sababu binafsi yangu hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana kwa hamu mimi binafsi, na sababu nyingi za kusema nilikuwa nakisubiri. Kuna mimi binafsi ni zao la filamu, naweza nikasema hivyo. Leo nasimama hapa kama Zamaradi na majina mengi ambayo Mike amenitambulisha ama watu wengi wananitambua, lakini nisingekuwa hapa kama isingekuwa filamu. Lakini filamu hazikunikuza tu ama kunifikisha nilipo, ila kulikuwa na chachu, kulikuwa na ukubwa wa filamu, kulikuwa na uzungumzwaji wa filamu, na filamu zilikuwa zina mambo mengi, na ndio hapo wengine tukatokea. Watu wakifanya vizuri unaongea, unafika unapotaka. Watu wakifanya vibaya unaongea, unafika unapotaka. Kizuri unakisifia, kibaya unakisema, na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye tasnia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ule chachu, hamasa na filamu kwa ujumla, kukua kwake kunakuwa hakutoi tu waigizaji, lakini kunatoa watangazaji, kunatoa producers, kunatoa watu wengi. Kwa hiyo ukizungumzia kuzorota kwa filamu kwa namna yoyote, kunakuwa kuna athiri watu wengi. Kwa hiyo nipongeze sana Mheshimiwa na meza kuu yote kwa kuja na wazo hili ambalo na uhakika lina tija kubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu. Kwa hiyo tuwapigie makofi kwa hilo. Lakini kingine, mimi niko hapa kusema hii tuzo za filamu kama kuhamasisha kwa namna moja ama nyingine, tufahamu zimekuja kwa sababu ya nani na kwa nini. Mimi nataka tu kusema kwamba hizi ni tuzo zetu sisi wote. Hizi sio tuzo za bodi ya filamu, hizi sio tuzo za shirikisho la filamu. Hizi ni tuzo za tasnia ya filamu. Na tasnia ya filamu ni mimi, ni wewe na wengine wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikuwa naomba ama natoa angalizo, kuna vitu vingi ambavyo tunavyo, inaweza ikawa ni sehemu ya matatizo ama inaweza ikawa ni lifestyle ambazo tunazo sisi ambao tupo kwenye tasnia ya filamu, kwamba kama fulani anahusika kwenye kuandaa hiki kitu mimi sishiriki, au kama kuna mtu fulani basi mimi hakinihusu. Mimi naomba tutoe hayo mambo na twende wote kwa pamoja, tushikane, tushiriki, tuzipromote na kuweza kuzipeleka mbele, kwa sababu zinapoenda mbele tunaenda mbele wote kwa pamoja, zinapokuwa tunakuwa wote kama tasnia. Hii ni sehemu ambayo mwigizaji atazidi kukuza brand yake, na tukizithamini nazo zitatuthamini na kutukuza zaidi ya hapa tulipo. Kwa hiyo tutoe ule umimi, tutoe ule ubinafsi, tutoe tu zile roho zetu ambazo mara nyingi tunazo kwamba kama kuna fulani, kama watu fulani, hizi basi sisi hazituhusu. Hapana, hizi ni tuzo kwa ajili ya tasnia ya filamu, na kila mtu anahusika kwa namna kubwa sana kwenye hizi tuzo. Na naweza nikasema kitu kimoja, huenda tunazihitaji sana sisi hizi tuzo, labda kuliko vile ambavyo tunaweza kuwaza. Ushindani ni kitu ambacho kinahitajika ili tasnia kukua. Ndio maana leo hata kwenye mziki utasikia kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Ni vitu ambavyo vipo, lakini ndio vinafanya tasnia ya muziki ikue. Tasnia yetu ya filamu ina nini ama ina nani na nani? Kiufupi, tukubali tukatae, ni kama kuna kuzorota fulani ambapo nawapongeza sana bodi pamoja na shirikisho na wote ambao wamehusika ikiwemo serikali katika kuanza kuinua tasnia yetu ya filamu kwa kuleta kitu kikubwa kama tuzo ambazo tunaanza nazo na zitaendelea kukua na kukua kadri muda na siku zinavyokwenda. Nakumbuka juzi hapa niliona waraka fulani unatembea kwenye Instagram, nikaona brother yangu Ray ameposti, rafiki yangu Dama ameposti na wengine. Niliucrush kidogo, na sikuucrush kwa sababu kilichoongelewa hakikuwa sahihi, hapana. Kilikuwa sahihi 100%, lakini kulikuwa na swala ambalo limeongelea kama kutetea haki, kuomba kodi zipunguzwe na vitu vingine. Lakini kuna swali niliuliza, tunaomba kodi, tunaomba, lakini kwa filamu zipi? Hilo swali niliuliza, maana yangu kubwa ilikuwa ni kutaka kujua muongozo au sisi tunapoelekea tunaelekea wapi. Lakini wakati nimejibu vile, nakumbuka John Lister naye akaja naye akanipiga akanijibu kitu ambacho alinijibu. Nilifurahia kwa sababu tunahitaji hizo Controversy, tunahitaji hayo maongezi, tunahitaji kuzungumzia tasnia yetu, tunahitaji kukua, tunahitaji kwenda mbele, lakini hatuwezi kwenda mbele kama hatuna kitu cha kutuzungumza. Hatuwezi kwenda mbele kama hata kwenye ramani ya kibiashara hatupo, kwa sababu ni kama brand ambazo zipo kubwa lakini hazina matumizi. Kwa hiyo niwapongeze sana sana waandaaji, lakini nimefarijika kuwa sehemu hii. Kikubwa ambacho nimesimama hapa ni kuwaomba ama kuomba wote nikiwepo na mimi tuzishike hizi tuzo, twende nazo mbele. Sisi ndio tuwe mabalozi wa hizi tuzo. Hizi tuzo ni kwa ajili yetu wote. Hizi tuzo sio kwa ajili ya waandaaji, na zina faida kwetu sisi huenda kuliko hata kwa waandaaji. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tushikane, tuache ubinafsi, twende mbele kwa maendeleo ya tasnia ambayo itagusa mmoja mmoja, lakini hatimaye tasnia kwa ujumla na hata kiuchumi tutaenda mbele. Kwa hayo machache ni shukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini niseme tu nimemaliza kwa sasa.
Asante sana dada yangu.